Shuhudia pasipo na shaka kwamba kwa kweli serikali imefanya uwekezaji mkubwa sana na usimamizi umekuwa wa hali ya juu sana. Mradi ukitazama thamani ya pesa inaonekana, yani value for money. Sasa jambo la kwanza, kama kamati tumeridhishwa pasipo na shaka kwamba huu mradi umetekelezwa katika viwango ambavyo vinastahili, viwango vizuri. Kwa kweli ni mradi ambao unavutia kwa Watanzania. Na tumeelezwa mradi huu una faida nyingi sana. Kwanza kwenye utekelezaji wake tu umeshatoa ajira za moja kwa moja 30,000, lakini na ajira ambazo sio za moja kwa moja 150,000 ambazo zimewezesha kipato cha zaidi ya bilioni 350. Sasa lakini pia tumeambiwa mradi, safari zitakapoanza za treni zinaenda kupunguza zaidi ya nusu ya safari, zaidi ya nusu ya muda ambao magari huwa yanatumia kwa ajili ya kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma au Dar es Salaam mpaka Morogoro. Hivyo tunaamini kwamba Watanzania watatumia muda mfupi zaidi kusafiri, lakini pia na kusafirisha mizigo yao. Hata hivyo, gharama za usafirishaji wa mizigo zinaenda kupungua kwa 40%. Kwa hiyo ni mradi wa kweli ambao ni mkubwa na ni mzuri sana. Na kwa jinsi tulivyoona, tulivyoshuhudia maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwamba treni hii ianze safari Julai mwaka huu, tunaona kabisa kwamba inaenda kufanikiwa. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwa niaba ya kamati. Kwanza kupongeza serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo imefanyika. Kwanza kwa kutoa fedha nyingi kwa ajili ya mradi huu. So mradi huu wote wa ujenzi wa mtandao wa reli Tanzania ni mradi ambao utagharimu zaidi ya dola bilioni 10, yani zaidi ya trilioni 23. Na mpaka sasa hivi serikali ishatoa zaidi ya 40% ya fedha, na ndio maana tuna kazi nzuri inaendelea. Kwa hiyo nipongeze serikali kwa kazi kubwa ambayo imefanya. Lakini pia nipongeze TRC kwa usimamizi mzuri na makini. Rai yangu kwa TRC, moja, waendelee kutunza miundombinu hii, lakini pia waendelee kuwasimamia wakandarasi kukamilisha vipande ambavyo kazi ndogo ndogo ambazo zimesalia kwenye hiki kipande ambacho kimekaribia kukamilika. Lakini hata maeneo ambayo bado wakandarasi wako chini kwa maana ya ruti zingine, waendelee kuwasimamia kuhakikisha kwamba wanafanya kazi nzuri kama ambavyo imefanyika kwenye kipande ambacho tumekishuhudia. Lakini pia nitoe rai kwa Tanzania kutumia fursa hii, kwa sababu hii ni fursa ambayo kwa kweli malengo ya Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha kwamba Watanzania wanaitumia vizuri kwa ajili ya kuzalisha mali na kuiongezea kipato. Kwa watumie fursa hii kufanya shughuli zao za kibiashara, kusafirisha mizigo ambayo tunaamini kwamba atakuwa wasafirisha kwa bei nzuri zaidi na wao kusafiri, ili kuhakikisha kwamba ile dhana na nia ya Mheshimiwa Rais ya mradi huu kuwa na tija zaidi kwa kuboresha maisha yao inaweza kupatikana.